Hapa nchini hakuna maadhimisho yaliyofanyika na hivyo kwenye baadhi ya maeneo wametoa takwimu na wengine kuendelea na juhudi za kuhamasisha, ikiwemo mkoa wa Kagera ambapo tatizo hilo bado ni kubwa. Mratibu wa kifua kikuu mkoa wa Kagera, Dr. Martin Rwabilibo, yeye anatoa takwimu na juhudi za kudhibiti hali hiyo.
Kwa mujibu wa takwimu za mkoa wa Kagera ndani ya mwaka uliotangulia 2023, jumla ya wagonjwa 3230 waliweza kuwekwa kwenye matibabu, waligundulika kupitia vipimo vyetu vya uchunguzi katika kujitokeza, lakini katika hizi jitihada za wahudumu wetu ngazi za jamii, lakini vituoni katika kuwafanyia uchunguzi, basi tulipata idadi hiyo.
Valeria Msheshe yeye kwa sasa baada ya kupona anatumika kwenye programu maalum ya mkoa ya kutoa matibabu na hasa kuwabaini wale wenye dalili za ugonjwa huo.
Kwa hiyo mimi ninapoenda kwenye jamii na waelimisha wengine wanaonifahamu kama nilikuwa mwembamba, nilikuwa nimekonda, nilikuwa nimeisha, lakini wanaonifahamu kaona kwamba nimebadilika kabisa. Ndio maana watu wengine wanaougua ukimshauri vizuri, akaanza kutumia dawa vizuri kwa utaratibu mzuri, anapona na anabaki na afya njema.
Nako mkoani Njombe katika halmashauri ya mji wa Njombe bado maambukizi yameendelea kuumiza vichwa viongozi ambao wameendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha ugonjwa huo unatokomezwa.
Mkoa wetu wa Njombe kwa mwaka 2023, kwa maana ya mwaka jana, kulikuwa na wagonjwa wapatao 1650. Ikiwa katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe kwa mwaka 2023 kulikuwa na wagonjwa wa kifua kikuu wapatao 379.
Katika ugonjwa huu hatari wa kifua kikuu tumevuka 100%. Ninaamini tunaweza kutoka 100% na kufika 0%.
Maadhimisho ya siku ya kifua kikuu yamesindikizwa na kauli mbiu isemayo ndio kwa pamoja tunaweza kutokomeza TB. Emmanuel Kalemba, Azam News.